Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim bi ajalli salawati wa ajma'iha wa azka tahiyati wa awsa'iha ala hadha al-abd alladhi waffa bihaqqi al-ubudiyyah wa baraza fiha fi khal'ati al-kamal wa qama bihaqqi ar-rububiyyah fi mawatin al-khidmati lillah wa aqbala alayhi ghayat al-iqbal. Ma'ashara al-hadirin, kwa amri ya wasimamizi na kamati endelezi ya maulidi haya, nimesimama hapa kufuata amri yao mbele ya wanazuoni, mbele ya mashekhe mbalimbali, mbele ya watu ambao kwamba wana khibra kubwa sana. Lakini imtithalul amr khairu min sulukil adab, kufuata amri ni bora kule kutunga, kwa sababu yule alikupa amri hujui ameona nini. Mtume asema ittaqu fahrasatal mu'min, iogope iche saya mu'min, fa innahu yanzuru binurillah, yeye aangalia kwa maono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimesimama hapa mahali pakubwa sana, mahali ambapo kwamba hakukusudiwa mtu yoyote isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jalsa ambayo kwamba takatifu, na kila kitu ambacho kwamba kimefungamana na Mtume hupata utakatifu. Masahaba walikuwa ni wakubwa sana, si kwa sababu ya lolote, ni kwa sababu walikuwa karibu na Mtume. Ndio Mtume akasema khairul quruni qarni, bora ya zama ni zile zama zangu, wale watu waliokaa na mimi wakaniona. Masahaba hawajawa ni wajuzi sana kushinda tabiina. Tabiina na tabi tabiina kulikuwa wanazuoni wengi wakubwa, lakini hawafiki chembe ya masahaba, kwa sababu masahaba walikuwa karibu na Mtume. Mahali popote pale mahala ambapo kwamba akikanyaga sana Mtume, pale mahali ambapo kwamba akisujudu sana Mtume, basi pale ni sehemu ambayo kwamba ni takatifu kuliko mahali popote. Ndio Mtume akasema ma baina kabri wa mimbari rawdatun min riyadhil janna, baina ya kaburi yangu na mimbari yangu ni rawdatun min riyadhil janna, ni sehemu katika sehemu ya peponi. Ni nini? Pale mahali karibu pale mahali ni kwamba alikikanyaga Mtume na akifanyia ibada, kukawa ni mahali ambapo kwamba hapana mfano yake. Hakuna mahali popote ulimwenguni patakatifu kama pale. Ibnul Qayyim asema pale alipozikwa Mtume ni bora kushinda arshi na kursi, kwa sababu kwenye arshi imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pale amezikwa yeye. Kwa hivyo Kwa vipimo namna hivyo ndio utaona ule uzito wa mahali ambapo kwamba atajwa mtume. Huwa mahali pale ni pengine kabisa, watu wale huwa ni wengine kabisa, kwa sababu atajwa kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Na mapenzi ya mtume, tutasoma aya mbili tatu kuonesha umuhimu wa vitu kama hivi, wa jalsa kama hizi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani yake takatifu kwamba walaqad arsalna Musa biayatina, tulimtumiliza Musa kwa aya zetu. Tulimtumiliza kwa nini? An akhrij qaumaka, uwatowe watu wako, minadhulumati ila nur, uwatowe watu wako kutoka kwenye giza kuwapeleka kwenye nur. Wadhakirhum biayamillah, kuweza kuwatoa watu wako kwenye nuru. Wadhakirhum, uwakumbushe, biayamillah, kwa siku za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aya ya kwanza. Hebu tuiangalie mafahimu, ufahamu kwenye aya hii. Kwenye aya hii huwezi toka kwenye giza. Nabii Musa aambiwa watoe kwenye giza, kisha wakumbushe, wadhakirhum biayamillah. Qur'ani hii tumeletewa sisi, wadhakirhum biayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Siku zote ni za Mwenyezi Mungu, ulimwengu wote wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema siku fulani za Mwenyezi Mungu, manake utukufu, uzito wa ile siku ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ameutukuza ule usiku au ameutukuza yale masiku. Na kuna matukufu mengi, kuna hikaya nyingi, zote zitajeni. Lazima mujue historia, lazima mujue historia ya watu watukufu, mahali patakatifu, tarikhi nzuri. Na hakuna tarikhi, hakuna mtu mtakatifu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-insanul kamil. Ni lazima asomwe. Na Mwenyezi Mungu katika kuwaeleza wale waumini alisema, falladhina amanu bihi, wale ambao kwamba wamemwamini mtume, wa azaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu ameweka vitu vitatu, falladhina amanu bihi, wale walomwamini wakafuata. Ile imani haijatosha, kisha waazaruhu, na wakamtangaza, wakamuadhimisha, wakawa na fakhri ya kuwa huyu ni mtume wetu kwa kila namna. Waazaruhu ni kumuadhimisha, ni kumtangaza. Fanya utakavyofanya, lakini iitwe ni kutangaza mtume. Ikiwa utalisha chakula, ikiwa utawavesha maskini, ikiwa utafanya mihadhara, ikiwa utaita watu wamsifu mtume, na yote hayo Wameamrishwa na Mwenyezi Mungu, waazaruhu wanasaruhu, kisha wakamnusuru, wattabau nur, kisha wakaifuata nuru. Masahaba wameyafanya hayo. Abbas ammi yake Mtume alipotoka katika vita vya Tabuk alisimamisha jeshi Abbas, akamwambia nataka kukusifu. Basi katika maneno yake akamwambia endelea, hakumwambia la, mimi sitaki kusifiwa bwana. Imamul Hakim na Muslim wameitia hadithi hii, wasema waliohudhuria ni masahaba 30,000. Sisi wangapi hapa? 30,000. Akaitoa kasida yake kubwa ndefu sana, wa anta lamma ulita, na wewe ulipozaliwa ndio mazazi. Ashraqatil ardhu, ile ardhi ilizagaa, binurika, kwa nuru yako. Ulimwengu mzima uliingia nuru kwa sababu ya kuzaliwa wewe. Huyo ni ami yake. Kisha akasema wa nahnu fi dhiyai, na sisi tuko kwenye mwangaza ule ule, katika nuru ile ile. Masahaba waliokuwako pale ni 30,000, na Mtume asifiwa na ami yake. Mtume maneno aliyomwambia baada ya kusema sema la yafudhullahu fak, alisifu lile kanwa lake la kumsifu Mtume. Ukimwangalia Hasan bin Thabit, Mtume alimwekea na mimbar msikitini hasa, kwa sababu ndivyo Mungu atakavyo. Mungu amemtakasa Mtume kwa kila namna, amwambia wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa wama yantiqu anil hawa, husemi wewe kwa kupendelea wewe, maneno yako yatoka kwangu. Kisha akamwambia ma kadhaba alfuadu ma raa, haukukanusha moyo wako, kila uloliona niko sawa. Amemtakasa moyo wake, ametakasa risala yake, amemtakasa yule aliyekuwa akimletea wahi, akamsifu yule ili apate kusifiwa Mtume. Amemsifu Jibrili ili apate kusifiwa Mtume. In huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yule shadidul quwa ndio Jibrili. Ukimsifu mwalimu ndio yule mwanafunzi atapata hadhi. Kisha akamsifu mato yake, akasifu moyo wake. Akaendelea Mwenyezi Mungu akamsifu yeye na umma wake, akawaambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Akawasifu watu wake wa nyumbani, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-risa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Akawasifu wake zake, akamwambia lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi si kama wanawake wengine. Yote ni kwa sababu wako karibu na Mtume, na sisi kuwa karibu na Mtume ni kuifanya risala ya Mtume. Nashukuru maulidi haya yamewekwa, ile taasisi zilizoweka maulidi haya ni watu ambao kwamba wenye basira. Watoto hawa wote watoka kwenye madaris, Hapa ndipo mtume apatakapo kusifiwa na watoto ambao wako kwenye taalimu. Mtume akijifakhiri kwa watoto, akiwapenda watoto, watoto ambao kwamba wao wako kwenye usomi. Watu walioko hapa wengi ni watu wa kusimamia taasisi mbalimbali. Hawa ndio watu wa mtume. Mtume amesifiwa na Mwenyezi Mungu mpaka mwisho Mungu akamwambia wakana fadlullahi alayka adhima, fadhila zake ni kubwa sana kwako wewe. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Na mapenzi ya Mungu na mtu kumpenda mtume ni lazima, hakuna kwa kuwa ni sunna. Mwenyezi Mungu akwambia kul in kana abaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu. Qul in kana abaukum, ikiwa nyinyi baba zenu, kila mtu apenda baba yake, lakini ikiwa baba yako utampenda zaidi ya mtume, bado hujawa mu'min. Kwanza mtume kisha baba. Qul in kana abaukum wa abnaukum, ikiwa watoto wenu mtawapenda zaidi ya mtume, bado. Wa azwajukum, wengine hawaoni hawasikii kwa wake, lakini kwanza mtume. Wa ashiratukum, wengine ni jamaa zao, wapenda jamaa zao sana, ni ubinadamu, lakini kwanza mtume. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara zenu ambazo mwazipenda sana. Wa masakina tardawnaha, na majumba ambayo kwamba nyinyi mwaona raha mkiingia ndani ya majumba mwayapenda. Ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, yakawa yote hayo wayapenda zaidi kuliko Mungu na mtume wake. Basi Mungu akwambiaje? Fatarabasu, ngojeni. Mtu akwambia ni ngojea, antukua na bakora ni ngojea naja, utabaki pale? Haya, hiyo ni hasira za binadamu. Hasira za Mungu ziko vipi? Fatarabasu, ngojeni kibati cha Mwenyezi Mungu, ngojeni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Leo ulimwengu mzima wa Kiislamu uko mbange mbange, Kiswahili cha kikwetu kule Lamu, hawatambuani kwa sababu hawana mtume ndani ya roho yao. Vipi nyinyi mtakuwa watu wamekaa msikitini, nyumba ya Mwenyezi Mungu, watoa salamu alaika ya Rasulallah, watu wale waje wauawa, kisha wanaua waone kwamba wao wamefanya jambo jema, kwa kuwa hawa ni masufi, wauawa kwa sababu ya kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kwenye swala ya Ijumaa. Waliofanya hayo ni Waislamu, na wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wamefanya vyema. Haya ndiyo mambo hayo yametokea wiki iliyopita Masri, na kila leo na kila wakati mambo hayo hutokea Pakistani, India. Watu wakisoma maulidi, mara watu warusha mabomu, wawaua watu kwa kuwa hawayataki yale mambo ya kusifiwa mtume. Vipi Uislamu utakwenda mbele? Vipi watu watakuwa nino ikiwa wamkejeli mtume wao namna hiyo? Ikiwa watu wa mtume wafanywa namna hivyo? Hakuna. Yeye Mwenyezi Mungu asema fafiru ila Allahi wa rasuli, kimbieni kwa Mungu na mtume wake. Leo watu waingia msikitini wafanywa hivyo na Waislamu, na wafanya hivyo ni Waislamu, wajiita Waislamu. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya maulidi ya mtume, hatuna la kusema, inna nuqaddimu ilayka bijahi nabiyil karim Wanatawassalu ilaika bisharafi maqami alazim. Hii ndio kitu kikubwa twampelekea Mtume, azitengeze nyoyo zetu, atutie mahaba ya kupenda Mtume, ya kupenda kizazi chake, ya kupenda risala yake, ya kusimamia taasisi za dini. Uislamu ni lazima taasisi za dini zisimamiwe. Hakuna ati kusoma maulidi bila taasisi za dini. Watu hawakusoma maulidi kwanza, waliweka taasisi. Watu hawajengi misikiti kwanza, hujenga taasisi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atazidi kuwapa hima wasimamizi wa mambo kama haya, wenye kusimamia mambo kama haya. Mwenyezi Mungu awatengenezee majumba yao, Mwenyezi Mungu aing'arishe majumba yao, Mwenyezi Mungu atengenezee kazi zetu, Mwenyezi Mungu atengenezee afya zetu, Mwenyezi Mungu atengenezee watoto wetu, Mwenyezi Mungu atengenezee makazi yetu. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.